Ambapo umelelewa, ni mahali ambapo huenda umejenga. Nyumbani ni mahali halisi. Mtu anaposema ninakwenda nyumbani, anakwenda mahali halisi. Tangu mwanzo Mungu alikusudia kwamba mahali ambapo tunapaita nyumbani, Mungu alikusudia kwamba mahali hapo pawe ni mahali palipo na usalama. Usalama kwa watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo na usalama kwa ajili yako mwenyewe. Mahali ambapo watu wake wanapendana na kuheshimiana. Mahali ambapo watu wake wanalindana na kutunzana. Mahali ambapo ukifika mahali hapo unasema hatimaye nimefika nyumbani. Ndiyo maana mara nyingi hizo sifa na vigezo ambavyo Mungu alikusudia nyumba zetu ziwe navyo, hizo sifa zikianza kupungua katika nyumba zetu, basi watu wanaanza kunyongonyea, wanakosa furaha na wanakosa amani. Kama ukuwa kazini ukifikiria saa ya kurudi nyumbani, unasikia nguvu zinaisha, maana huko nako kwenda si mahali ambapo sifa zile ambazo Mungu alikusudia bado zingalipo. Inawezekana amani haipo, inawezekana usalama haupo, si mahali ambapo watu wake wanapendana tena, si mahali ambapo watu wake wanalindana na kutunzana. Watu wananyongonyea kwa sababu makusudi ya Mungu hayako tena kama ilivyo. Nyumba zetu, utaposema nyumba, nitapenda unisikilize vizuri na unifuatilie, maana tunasema nyumbani namna gani? Nyumbani namna gani? Na kwa sababu tutazungumza juu ya habari ya nyumbani hatimaye, mwenzangu mtamsikia sana akizungumzia juu ya nyumbani, mahali ambapo ni pa milele na Mwokozi wetu. Mimi nimechagua kubaki kwenye nyumba zetu hapa duniani kwa sababu moja ya watu ambao napenda maneno yake, mwandishi mmoja anaitwa Ellen White, anasema nyumba ndiyo moyo wa shughuli zote za maisha haya. Nyumba zetu ndizo zinazounda vijiji, ndivyo zinazounda miji, ndivyo zinavyounda jamii, kanisa na hata taifa. Bila familia hakuna kijiji, hakuna mji. Kama familia haipo, hakuna kanisa na hakuna taifa. Na huyu mwandishi anasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, pamoja na kwamba dhambi iliingia, Mungu alikusudia kwamba nyumba zetu ziwe ni nyumba ambazo zinafanana kama mbingu ndogo. Kwa maneno mengine, kabla mimi na wewe hatujaenda mbinguni, mahali ambapo hakuna magonjwa, mahali ambapo watu hawapigani, mahali ambapo watu hawasengenyani, mahali ambapo hawafanyi mambo yote yale ambayo yanatokea katika ulimwengu na kuondoa furaha, kabla hatujaenda lazima tupate mahali pa kufanyia mazoezi. Na mahali hapo Mungu akatengenezea nyumba. Waingereza wanasema a home, sio jengo. Nyumba ni mahali halisi ambapo watu wanakaa, watu wanakula, watu wanazungumza. Na kwa sababu hiyo basi lazima tujifunze kufanya mazoezi ya namna ya kuishi katika nyumba hizo. Swali ambalo utakuwa tukiliuliza siku jioni ya leo ni kwamba nyumba yako ina sura gani? Maana kutegemea na sura ya nyumba yako unaweza ukajisikia kusema ninakwenda nyumbani hatimaye, au maneno hayo yanaweza kuwa ni magumu kutamka. Je, nyumba yangu na nyumba yako vina usalama? Je, kuna tofauti kati ya wewe na mke wako na watoto wako? Unajua nyumba, kuna tofauti kati ya nyumba na pango. Tofauti ya nyumba na pango, pango ni mahali tu kuna kuta nne na kuna paa. Mtu anaweza kwenda hapo kakodu kalala. Unasikia watu mtaani wanasema naenda wakati wa kwenda kwenye viota pango. Lakini ukiwa na nyumba, nyumba kuna watu. Nyumba ni zaidi ya kuta. Je, kuna usalama katika mazingira hayo? Je, vipi upendo na kuheshimiana vingalipo? Je, bado mnatunzana na kuhudumiana? Je, furaha na amani kwako vinaongezeka au vinapungua? Nyumba yako na nyumba yangu ina sura gani? Unapofikiria juu ya nyumba yako ina sura gani, ninaomba niwaulize wote mnaonisikia, Mahali popote ulipo, kama umewahi kuwa na mradi wa kujenga nyumba, hebu nyosha mkono, nipungie mkono. Umejenga kwamba ni ya kwako au ni ya mtu mwingine umejenga nyumba. Unapoanza kujenga, mara nyingi tunaweka mioyo yetu na mawazo yetu na nguvu zetu katika ujenzi wa nyumba. Tunaanza kutafuta kiwanja, tunachagua eneo kwamba hili eneo kuna watu, na kama kuna watu, je, ni eneo salama? Tunafanya maamuzi ya kununua kiwanja mahali ambapo tunapenda kutumia muda wetu na wale tunaowapenda. Baada ya kununua kiwanja, unaanza kutafuta pesa ya kujenga nyumba yako. Mara nyingi tunawekeza, tunajinyima, tunatumia kila tunaloweza kuwekeza katika nyumba hiyo. Tunatumia nguvu zetu zote na muda mwingi, na tunatumia maarifa kujenga. Na inapofika nyumba imekwisha na umefika mahali unasema sasa nahamia kwenye nyumba yangu. Nyumba hiyo ambayo nimeijenga kwamba ni kwa miaka mmoja au kwa miaka miwili, wengine miaka 5, na huenda wengine hata miaka 10, kutegemea nyumba yako ni kubwa kiasi gani na ulikuwa na uwezo gani. Umefanya kile unaweza. Sasa unasema nyumba imekwisha, ninahamia. Unasikia furaha, unasikia kuridhika, unasikia kwamba sasa umepata mahali ambapo unapaita kwako, nyumbani kwako, mahali ambapo unasema hapa ni kwangu, mimi na mke wangu na watoto wangu. Umetumia gharama kubwa sana, lakini nataka usikilize kitu hiki. Nyumba yako iliyokwisha kujengwa, usipoitunza na kuendelea kuifanyia matengenezo ya mara kwa mara, muda si mrefu nyumba yako hiyo inaweza ikaanza kuchakaa na ikaanza kuonekana tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza. Nyumba ile ambayo ilikuwa na mlango mpya, mlango wake unaanza kuchoka, milango mingine inaanza kubana, milango mingine vitasa vyake vinaanza kudondoka. Mpo? Tuko ndugu zangu? Inawezekana wewe unayenisikiliza, hata nyumba yako sasa hivi ina kitasa kimoja hakifanyi kazi au kimedondoka. Ukomeo yako haifungi sawa sawa, mlango unabana, milango mingine inapiga kelele. Ukipiga kelele na mlango haufungi, mlango huo ulikuwa unafanya kazi sawa sawa na ulikuwa unafunga, lakini nyumba imechoka na haijafanyiwa matengenezo. Si mlango tu, hata rangi nayo inaanza kuchakaa. Sio rangi tu, hata yale makochi nayo vitambaa vinaanza kuchoka. Hata vitanda navyo wakati mwingine chaga zinaharibika, zinadondoka. Wakati mwingine usiku wa manane mnajikuta mko chini, asubuhi mnaamkia kwa fundi. Uongo kweli jamani? Nyumba hizi tumezijenga na zinakuwa ziko kamili, lakini haya mambo yanatokea kwa sababu nyumba inapojengwa lazima ifanyiwe matengenezo ya mara kwa mara. Waingereza wanasema maintenance. Kama ilivyo gari, ukiinunua huipeleki garage na kubadilisha oili, itafika mahali hiyo gari injini yake itanoke, haitaweza kudumu. Hata nyumba zetu nazo zinakuwa hivyo. Na muda sio mrefu nyumba ile iliyokuwa nzuri inaweza ikawa bado imesimama. Nyumba ikawa bado imesimama, lakini inaonekana kama gofu. Milango yake haifungi, madirisha yake yamevunjika, vioo vimevunjika, zile nyavu za kuzuia mbu nazo zimechanika, watu wanaliwa na mbu, vyombo navyo vimevunjika, kwa sababu hiyo nyumba pamoja na kwamba ilipendeza mara ya kwanza, ilihitaji matengenezo ya mara kwa mara, ukarabati wa mara kwa mara, ili iendelee kudumu kuwa nzuri. Nyumba hiyo inaweza kuonekana imesimama, lakini muda sio mrefu nyumba hiyo inaweza ikaanza kuwa ni nyumba hatarishi, nyumba ambayo si salama kulala kwa sababu imeharibika tayari kwa kiasi ambacho usalama wako umekwisha. Nchi zingine nyumba inaweza kufikia mazingira hata ambayo inakuwa condemned au inafanywa kwamba haifai tena kwa maisha ya wanadamu. Wapendwa, tunapozungumza juu ya maisha hatimaye, juu ya kaya na familia, ninaweka misingi. Wewe na mimi tulipooa na kuolewa, Tulitumia muda mwingi kutafuta hawa wanawake na hawa wanaume. Tulitumia nguvu nyingi sana. Mliwahi kunisikia huko nyuma anasema wakati mwingine ulikuwa ukienda kumsalimia mchumba wako hata kama yuko mbali kiasi gani, kuna umande, unarowana, suruali yako inalowana, lakini huwezi kujali. Hata ukifika huko ukikuta kuna mbwa, kuna paka, wanakuuliza je, unapenda paka? Unasema kabisa kabisa. Huku moyo unasema jamani, wangelijua huyu paka huyu ananitia kisirani. Lakini unataka mwanamke, utasema yote unayotakiwa kusema ili uweze kupata huyo mwanamke. Tunatumia juhudi kubwa sana. Tunatumia juhudi kubwa sana kuandaa harusi. Siku hizi harusi ziko sijui mpaka iishe ni tatu, kuna sijui kuna send off, sijui kuna kitchen party, kuna sijui nini, mpaka siku ile ya harusi watu wamechoka, ko bini tabani, wamewekeza maelfu na mamilioni yamekwenda. Watu wamependeza, shela zimepambwa, suti zimenunuliwa, na wale nao washenga nao wamependeza vya ajabu. Hata wao hamu ya kuoa na kuolewa inatokea siku hiyo. Wanasema na mimi siku moja natamani niwe na mke wangu, niwe na mume wangu. Lakini unapofika nyumbani na huyo mke wako, unapofika nyumbani na huyo mume wako, kama hiyo ndoa isipotunzwa, kama hiyo ndoa isipoendelea kukarabatiwa na kutengenezwa kwa matengenezo yale ya mara kwa mara yanayostahili, hiyo ndoa nayo itachoka na kuzeeka. Kama nyumba ile iliyo na kitasa, basi unaweza kuwa na ndoa ambayo kitasa chake hakifungi, milango yake inapiga kelele, watu wake wanapiga kelele kama milango iliyochoka, nyavu zimetoboka, na hivyo hawajisikii usalama, wanaliwa na mbu ndani ya ndoa, ndani ya familia, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya msingi hayajafanyika. Tutakuwa tukizungumza juu ya mambo haya katika siku zinazofuata. Lakini kwa nini tunatumia mfano wa nyumba? Kwa sababu tunaenda nyumbani hatimaye. Na kwa sababu tutazungumza juu ya nyumba, tutatumia nyumba, tutatumia makochi ulio nayo kujifunza kitu, tutatumia vijiko ulivyo navyo, tutatumia vyombo ulivyo navyo. Tutaingia katika nyumba yako kwa vitu ambavyo unavifahamu, tuone kama unavyowajibika kutunza nyumba yako, ni namna gani unavyowajibika kutunza mke wako na watoto wako na mume wako na jamaa yako. Maana nyumba sio kuta. Nyumba sio kuta. Nyumba ina vitu viwili. Cha kwanza, nyumba ni mazingira. Nyumba ni mazingira. Ngeza wamesema atmosphere ambayo wanandoa wameyatengeneza. Kuna nyumba zingine ukiingia kuna harufu ya upendo, na kuna nyumba zingine ukiingia kuna harufu ya ugomvi, au kuna harufu ya mgomo, au kuna harufu ya ugonjwa. Nyumba ni mazingira. Je, mazingira ya nyumba yangu nimeyatengeneza namna gani? Na je, yanafaa kunifundisha na kuniandaa ili Kristo anapokuja mara ya pili nifae kuwa raia wa kuishi katika maisha yale milele pamoja naye? Kwa hiyo nyumba ni mazingira. Mazingira yetu yale ambayo tunaishi katika nyumba zetu tunayatengeneza namna gani? Kila mtu anatakiwa kuwa kazini. Si baba, si mama, si mtoto. Huwezi kutengeneza mazingira ya nyumba yako peke yako. Lazima mualike kila mwanafamilia kufanya sehemu yake. Kama tunavyofanya kazi za nyumbani, kuna mtoto anaosha vyombo, mwingine anapeleka mbuzi, mwingine sijui anakwenda wapi, wanaosikiliza shambani, wengine wanabaki nyumbani wanapika. Kuna mgawanyo wa kazi, kila mmoja anafanya kitu fulani katika nyumba. Mazingira ya nyumba zetu hayawezi kumtegemea mtu mmoja, na hakuna mtu aliye mdogo wala aliye mkubwa ambaye hawajibiki kutengeneza mazingira ya nyumbani. Ndio maana katika Biblia tutaona huko mbeleni kwamba Mungu ametengeneza utaratibu. Wakina baba, Mungu akawaambia kazi yenu hii hapa ya msingi, ziko nyingi, lakini katika zote ambazo akina baba lazima mfanye, moja, lazima mama na watoto wajisikie kupendwa, wasikie usalama. Mama naye akapewa kazi nyingi, ziko nyingi, lakini kazi yako ni kumfunika mume wako na kumheshimu kama kumheshimu Bwana. Lakini akamwambia wazazi, msiwachokoze watoto. Kuna watoto wengine wakiona wazazi wao wanakimbia kama vile paka ameona mbwa. Baba kaja, wanakimbia jikoni, maana baba ni mkali kama pilipili. Kwa hiyo kila mmoja na wajibu wake, na watoto wao nao wakaambiwa watini wazazi wenu.
ili siku zenu zipate kuwa nyingi. Hakuna mtu aliyesalia katika nyumba ambayo Mungu hajampatia wajibu. Kwa kazi ya kutengeneza mazingira ya kila mmoja. Tutazungumza mambo hayo kwa kirefu sana. Lakini pia nyumba ni watu, si mazingira tu. Nyumba ni watu, kwa maana ya kwamba mimi na wewe ni watu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura yake. Tutazungumza kwa muda mrefu sana jinsi Mungu alivyomuumba Adam, akampatia muda kidogo wa kupumua na kuishi na kutembea katika mazingira yake akiwa mpweke. Akamtengenezea mazingira ya kuwa na uhitaji wa kuwa na mtu wa kufanana naye. Wengine wanasema kwamba alimtengenezea mazingira ya kuwa mpweke kiasi cha kutosha ili akiletewa mwanamke amthamini. Na ndiyo maana Mungu alipomuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wa Adam, na Adam akatoka akamuona mke wake, alisema sasa huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika nyama yangu. Na akasema ataacha baba na mama na ataacha wazazi wake, wataambatana kwa mwili mmoja. Alifurahi kwa sababu Mungu alijibu hitaji lake, alimpatia kilichokuwa na kihitaji. Tutazungumzia juu ya jinsi ambavyo mwanadamu anamhitaji mtu mwingine, lakini mwanadamu ameumbwa na hisia. Mwanadamu anafikiri, mwanadamu anafurahi, mwanadamu anakasirika, mwanadamu anajaribiwa, mwanadamu ni mwenye dhambi. Na kwa hiyo, kwa sababu ni mwenye dhambi, unapooa na kuolewa, basi unakuwa na wanadhambi kadhaa. Wewe na mke wako wote wenye dhambi. Ulikuwa mwenye dhambi mmoja, mnakuwa wawili. Mkizaa watoto nao mnazaa vitoto vyenye dhambi. Kwa hiyo ukiwa na kitoto kimoja tayari mna wanadhambi watatu. Ukizaa wanne, wanadhambi wanne. Mkifika sita, kuna wanadhambi sita ndani ya nyumba. Sasa hapo ipo kazi. Kila mwenye dhambi ana matatizo yake. Halafu mkienda kwa mchungaji naye mnakuta mwenye dhambi anakuja kuwasaidia, naye ana dhambi. Kwa jirani ana dhambi. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, nyumba zetu zinahitaji neema. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nyumba zetu zinahitaji neema. Mungu alipomuumba mwanadamu mkamilifu, kitu cha kwanza aliweka familia katika bustani ya Edeni. Ilipokosea, Mungu alishughulika na familia. Yesu atakapokuja, atakuja kwa ajili ya familia. Kanisa linaundwa na familia. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya mpango wa wokovu, mpango wa wokovu hasa ni kwa mtu mmoja mmoja na kwa familia. Mtu mmoja akiokolewa na familia, basi kanisa limeokolewa, jamii imeokolewa, taifa limeokolewa. Na kwa Mungu anapotazama kutokea huko juu, haoni tu kama familia zilizo na changamoto na matatizo, anaona kama watu aliowafia. Na kama tungeliona mtizamo huo katika maisha yetu ya familia, ninaposhughulika na mke wangu, ninaposhughulika na watoto wangu, nisingeliishia kumuona kama mke wangu au yeye kuniona tu kama mume wake. Angeshughulika na mimi na mimi ningeshughulika naye kama ninavyoshughulika na mtoto wa Mungu aliye na thamani, ambaye Kristo alikuja akamfia msalabani, kwamba hata kama ingelikuwa yeye peke yake, Yesu angalikuja. Hebu fikiria kama huyo unayeshughulika naye unajua kwamba Mungu anampenda kuliko, na kwamba wokovu wako unategemea jinsi unavyompenda huyo mtu na kumtunza na kumheshimu na kumlinda. Je, tusingeliweza kuishi maisha tofauti? Na kwa hiyo wanadamu wana hisia, ni wenye dhambi. Tutazungumzia juu ya changamoto hiyo. Lakini kuna habari njema kwamba kwa kuwa sisi ni wenye dhambi, Mungu ametupatia neno la Mungu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya ile 119 mstari wa 15 anasema, neno lako ni taa ya nini? Ya miguu yangu, inakuangazia. Kwa hiyo ukiwa na mashaka na nikiwa na mashaka, kazi anayotakiwa kuifanya ni kuenda kwa neno la Mungu na kupata msaada kutoka kwake. Jioni ya leo, kama itakavyokuwa kawaida yangu siku zote, ninapokuwa nikifunga nitakuwa nikiwapatia mambo machache ya kwenda kufanya kazi nayo nyumbani. Na siku ya leo ni kupatia mambo machache ambayo ningelipenda unapofikiria mfano wa nyumba yako ulioijenga, unayoishi, ambayo inahitaji matengenezo, inayohitaji ukarabati ili iweze kurudi kwenye hali ile ya zamani. Nyumba yako inahitaji kupaka rangi, inayohitaji kurudishiwa kiti kilichovunjika na kufanya mambo yote hayo.
Unayafikiria mambo hayo ya ukarabati nyumba yako na kufanya nyumba yako iendelee kudumu na kuwa nyumba yenye thamani na kupendeza. Ninayo mapendekezo machache ya kusaidia ukarabati nyumba yako kuanzia wiki hii. Kitu cha kwanza nataka, kabla sijaanza hapo, kama una mume, nyosha mkono juu. Nyosha mkono kama una mume, kwamba yuko hapa hapo ulipo kwenye kituo, lakini una mume mahali fulani na hujui kama nasikiliza, mwambie sasa, mimi nataka nikirudi nyumbani niwe na maisha hatimaye ya mume wangu, nataka usikilize kila jioni. Na kama wewe una mke, nataka umwalike mke wako. Yaani ninyi mwalikane. Mume amwalike mme na mke amwalike mme. Kama wewe ni kijana na kama wewe ni msichana, unajua wasichana wenzako na wavulana wenzako na vijana wenzako, waalike, maana haya mambo yatakuhusu pia. Kama wewe ni mama mjane au ni mama mzee, una watoto wako wa kiume na wa kike ambao unataka wabarikiwe, nataka uwaalike kuanzia kesho na kuendelea, waendelee kutusikiliza. Leo nataka kupatia mambo machache ya kuanza nayo. Jambo la kwanza, hakuna mradi wowote wa ukarabati ambao unafanywa bila vikao. Uongo kweli jamani? Kama sio na familia na mafundi. Na kwa hiyo basi, naomba nipendekeze jioni ya leo, kuanzia leo wanandoa, panga kuwa na mkutano wa ndoa yako kila wiki. Kila namna gani? Kila wiki panga kuwa na mkutano wa ndoa. Mke wako na mme wako mtakuwa na mkutano, kutakuwa na staff meeting. Jamani, huko makazini tunahudhuria vikao kila siku, si ndio jamani? Tunahudhuria vikao ofisini, tunahudhuria vikao kwenye miradi, vikao tunafanya, isipokuwa kuna kikao kimoja watu hawafanyi, ni kikao cha wanandoa, wanafamilia. Kuanzia wiki hii ninawaalika kila mmoja aitishe kikao chake. Bwana asifiwe sana. Ndoa zenye furaha huwa zinafanya vikao, zinakuwa na ajenda, zinakuwa na utekelezaji. Kuna mtu wa kufuatilia mambo. Mnarudi wiki inayokuja, kikao chetu kilikuwa hivi, tulifika wapi wiki hii? Jamani, mimi nasema kila nyumba kikao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia kesho vikao ndani ya nyumba, na nitakuja kuwauliza maswali kama kikao chako haikufanyika vizuri, nitawasaidia na ajenda. Kikao, kikao. Jamani, tunangoja kufanya vikao, mikutano ya familia mtu akifa. Wakati wa mirathi hakuna vikao ndani ya nyumba. Mtu akifa, unaona wameitana ukoo, wanataka kuzungumza matatizo. Kwa nini usizungumze, usiwe na vikao watu wakiwa hai? Jambo la pili, jifunze kutii maandiko kwa kutafakari na kuishi. Waefeso 4 mstari wa 15. Waefeso 15 nasema, sema ukweli kwa upendo. Wanandoa, wanafamilia, tunahimizwa kusema ukweli, lakini kwa namna gani? Kwa upendo. Kwa hiyo nataka kuwaalika wiki hii, utaongea na mme wako, utaongea na mke wako, utaongea na watoto, utaongea na wazazi, utaongea na wakwe. Katika vikao vyenu nataka muongee ukweli, lakini kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa upendo. Jambo la tatu, utakapofanya kikao chako wiki hii, uliza maswali yafuatayo katika mkutano wako wiki hii. Nawasaidia. Maswali mangapi? Maswali mangapi ndugu zangu? Wawili. Jambo la kwanza, uliza maswali yafuatayo. La kwanza, ni kitu gani nilichofanya wiki hii kilichokufanya ujisikie kupendwa, kuheshimiwa na kuaminiwa? Kikao kitakuwa rahisi sana. Uliza kwenye kikao, wewe kama mke, wewe kama mume, wewe kama mtoto, ni kitu gani nimefanya wiki hii mume wangu? Ni kitu gani nimefanya wiki hii mke wangu ambacho kimekufanya ujisikie kupendwa, kuheshimiwa? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Kikao kikishaendelea, kitu cha pili ni kitu gani ambacho huenda, namna gani huenda, ni kitu gani ambacho huenda sikufanya wiki hii ambacho kilikukasirisha au kuzuia na kuathiri mapenzi kati yetu. Kwa hiyo uliza vitu viwili, kitu gani ulifanya vizuri na kitu gani ambacho unaweza ukafanya marekebisho. Kwa hiyo utakuwa na mambo mawili, utaambiwa, utapewa feedback Je, uliofanya vizuri? Na utaambiwa mambo ambayo unahitaji kurekebisha. Kikao kifanyike wiki hii. Ole wenu msifanye kikao wiki hii, maana mtakuwa nyuma wiki inayokuja. Hata kama mke wako hayupo, fanya kikao kwa simu. Weka pesa kwenye simu yako, fanya kikao na mke wako kokote aliko na mume wako. Waambie Pastor Migomba amesema lazima tufanye kikao na lazima tukifanye kikao. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, jifunze kutii maandiko kwa kutafakari na kuishi. Wafilipi 4 mstari wa 4 inasemaje? Kila mtu, Wafilipi 2 mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya nani? Ya watu wengine. Katika kikao hicho, jaribu kutafuta kusikia mwenzako anataka kufanya nini katika maisha yake afanikiwe. Usitangulize maslahi yako, tengeneza maslahi ya mume wako au ya mke wako. Jambo la tano, tunapokaribia mwisho, jifunze kutii maandiko kwa kutafakari na kuishi. Wakolosai 3 mstari wa 15. Wakolosai 3 mstari wa 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kwenye kikao cha wiki hii usisahau kushukuru. Mshukuru mke wako, mume wako. Kama umezoea kupewa ugali mzuri na chiriro samaki, unaondoka kana kwamba hakuna kilichotendeka. Wiki hii mshukuru sana mke wako, mshukuru sana mume wako kwa kazi kubwa anayoifanya ya kufanya maisha yako kuwa marahisi. Shukuru sana wiki hii. Jambo la mwisho, jifunze kutii maandiko, kutafakari na kuishi. Wakolosai sura ya 5 mstari wa 13 nasema, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Wiki hii nawaalika wote muahirishe kupigana. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa na kisani na mtu, wiki hii ufanye nini? Uahirishe. Tunatangaza amani wiki hii, hakuna ugomvi, hakuna kulala vitanda viwili tofauti, hamna kulala umegeuka, hakuna kupiga watoto. Ni wiki ya amani. Bwana asifiwe sana. Wiki hii tu. Inawezekana nitawaruhusu wiki ijayo, lakini wiki hii ni wiki ya namna gani? Ya amani. Kama mboga haina chumvi, usilalamike. Nilisikia kuna wengine anasema kule anakofanya kazi anasema hakuna kulalamika. Ndani ya nyumba zenu wiki hii hakuna kufanya nini? Hakuna kulalamika. Mungu awabariki sana. Kesho nawakaribisha, lakini tufanye vikao. Wangapi wanakubali watafanya kikao wiki hii? Kama una mchumba fanya kikao naye. Kama una rafiki fanya kikao naye.